Karibu mtazamaji wa TBC1 katika udondozi wa magazeti katika awamu hii ya kwanza ya Jambo Tanzania. Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa uzito wa juu inasema Tanzania inavyobeba bomba la mafuta la Uganda, sifa za ziada zilizoipa mkataba na mradi huo hadharani ni pamoja na utayari na gharama nafuu za uwekezaji, pia uzoefu mkubwa wa ujenzi pamoja na usimamizi wa mabomba. Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele lina habari nyingine isemayo mama aporwa kichanga huko Bugando. Mtoto wa siku moja ameibwa katika mazingira ya kutatanisha katika hospitali ya rufaa ya Bugando akiwa pembeni mwa mama yake aliyekuwa amelala mwenye umri wa miaka 16. Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari nyingine inasema mahakama yatakiwa kuepuka kutoa hukumu kama za Pilato. Ndivyo linavyoandika Habari Leo. Na sasa ni gazeti Nipashe ambalo lenyewe linasomeka hivi: Ofisa elimu Dar mchokoza Rais Dr. Magufuli, elimu bure, afyeka 1500 kwa kila mwanafunzi. Habari hii inapatikana kwa undani katika ukurasa wa 12. Lakini kuna habari nyingine isemayo CUF yajipanga kunguruma baada ya Pasaka Zanzibar. Vile vile habari nyingine, TFF yazitolea nje Yanga pamoja na Azam. Hilo ni gazeti la Nipashe. Gazeti Mzalendo katika ukurasa wake wa mbele linasomeka hivi: mbunge aibuka na kuanika dili kwenye kamati. Lakini pia kuna habari nyingine hapa, mwanasheria mkuu Zanzibar apishwa, serikali yaigomea Marekani kuteketeza meno ya tembo. Hilo ni gazeti Mzalendo. Gazeti Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele, habari ambayo imepewa umuhimu wa juu inasema Magufuli anoa panga jingine, anatarajiwa kufanya mabadiliko mengine makubwa baada ya Pasaka. Watakaoguswa wahaha, baadhi ya madc wafungasha virago. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4 kwa undani zaidi. Lakini vile vile kuna habari isemayo siri mtego wa rushwa bungeni, mbinu ya Rais Jimmy Carter yadaiwa kutumika. Ndivyo linavyoandika Mtanzania ukurasa wake wa mbele. Na kamata sasa gazeti Majira kama linavyoonekana hapo, mwanajeshi JWTZ apigwa mawe, polisi waendesha msako maalumu, madereva bodaboda 20 watiwa mbaroni, aporwa mali zenye thamani ya shilingi milioni 19, nyaraka muhimu pamoja na simu. Vile vile gazeti hili la Majira katika ukurasa wake wa mbele, habari nyingine hapa, mwanasheria mkuu Zanzibar aapishwa. Na sasa ni gazeti la Sunday News la Kiingereza ambalo lenyewe linaandika watendaji wa magari yanayotumika kubeba magari mabovu kufanya kazi bila kuzingatia sheria. Ndivyo linavyoandika gazeti la Sunday News. Nigeukie sasa kurasa za michezo na burudani za magazeti haya ambayo yametufikia asubuhi hii. Gazeti Spoti Leo lenyewe kama linavyoonekana hapo linaandika kitaeleweka aisee, wasema Simba Sports Club. Ndivyo linavyoandika gazeti la Spoti Leo. Gazeti la Spoti Starehe pia mahususi kwa michezo na burudani, zoezi la Yanga utakimbia tu. Al Ahly ya patajanga, kocha Martin Joel apagawa ngoma sasa kilaini. Haya. Vile vile kuna habari isemayo Arsenal Wenger hangoki, Pluijm atoa neno kuntu. Ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Dimba lenyewe linaandika Yanga Sports Club ya mnasa jasusi wa Al Ahly, Zamalek ya mwaga siri zote Jangwani, muuaji hatari wa Al Ahly kuikosoa Yanga. Ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Niangazie magazeti mengine katika kurasa zake za michezo. Habari Leo lenyewe linaandika Yanga yaitega Al Ahly. Gazeti la Nipashe linasomeka hivi: TFF yazipotezea Yanga Azam FC. Klabu hizo mbili zimewasilisha barua kutaka kufanyiwa marekebisho ya ratiba ya mechi za viporo. Gazeti la Mzalendo linaandika Stars inogile hapo kesho. Taifa Stars iliyokamilika kila idara kesho inaingia dimbani katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kupambana na Chad kwenye michuano ya kuwania kufuzu mataifa huru ya Afrika. Gazeti Mtanzania nimalizie nalo lenyewe linaandika Mkwasa amfikiria hadi kesho, waziri mkuu kuongoza wa Tanzania taifa, viingilio vyatajwa. Hadi hapo basi nakamilisha dondoo za magazeti katika awamu hii ya kwanza ya Jambo Tanzania. Endelea kufuatana nasi, ni kurejeshe kwa Gabriel kuendelea na sehemu ya mazungumzo.